Manula, Mohamed Hussein wameachwa kwenye giza. Ni maneno ya mchambuzi wa soka kutoka hapa Tanzania, anajulikana kwa jina la Nasri Halfani, ambaye yeye ameweza kuwashukia Simba jinsi wanavyoachana na malegend wao ambao wameweza kutumikia klabu hiyo kwa muda mrefu. Kwa mjibu wa mchambuzi Nasri Halfani kupitia Sport Arena ya Wasafi FM, ametoa maoni makali kuhusu namna Simba Sport Club wanavyoshughulika na wachezaji wao wa zamani, akisema mara nyingi klabu ya hiyo huchafua taswira ya malejendi wake wanapoondoka. Kwa mjibu wa Halfani Nasri Halfani anadai kwamba ningekuwa Mkude au John Bocco nisingependa siku ya tukio la kuagwa na Simba, kwa sababu Simba wana mtindo wa kuchafua taswira za malejendi wao kwa makusudi kabisa. Angalia mfano wa Aishi Manula, ameondoka kwenda Azam, si Yanga, lakini hajapewa heshima yoyote kwa sasa. Ukimtaja ndani ya Simba ni kama vile hajawahi kuwepo. Hali kadhalika Mohamed Hussein ameondoka kwa sababu ya maslahi bora kwingine, lakini hakuna heshima aliyopewa. Lakini Yanga wao wameachana na Khalid Aucho baada ya kushindwana kimkataba, hujasikia sehemu yoyote wakimchafua. Aliweza kuzungumza Nasri Halfani akitolea msimamo wake kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutangazwa na klabu ya Simba Sport Club cha kudai kwamba watawaaga wachezaji wa klabu ya Simba ambao wameweza kutumikia kwa muda mrefu kunako klabu hiyo, akiwemo aliyekuwa captain wa klabu hiyo John Raphael Bocco, lakini na Jonas Gerard Mkude, huku Nasri Halfani akidai kwamba angekuwa yeye ndo Bocco na Mkude basi asingeweza kwenda kwenye kuagwa huko, kwa kuwa Simba tabia wanayofanya ni kuwachafua kwanza wachezaji hao, lakini waonekane kama hawajai kuwepo kwenye hiyo klabu, na ndipo ambapo baadaye wanarudi na kuweza kuwapa heshima, kitu ambacho ni kitu ambacho klabu ya Yanga huwa hawajaribu kukifanya, kwa kuwa wao huwa wanaendeleza heshima kwa mchezaji huyo, na ndio maana anavotoka anakuwa anaikumbuka klabu hiyo na hata anavyoitamani, basi wengi wanatamani kucheza kurudi tena kunako klabu hiyo, tofauti na klabu ya Simba ambayo yeye yenyewe huwapotezea kabisa.